Aliyebuni jina Tanzania afariki dunia. Mohamed Iqbal Dar, mtu aliyebuni jina la Tanzania, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 80 huko Birmingham, Uingereza baada ya kuugua kwa takriban miaka 10. Mohamed Iqbal Dar alizaliwa Tanga Agosti 8, 1944 na kupata elimu ya msingi na sekondari HH The Aga Khan, na baadaye mwaka 1964 alijiunga na shule ya sekondari Mzumbe, ambapo akiwa Mzumbe aliona tangazo la serikali katika gazeti la The Standard likiwaomba watu washiriki katika kubuni jina jipya kwa ajili ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Alichukua herufi tatu za kutoka jina la Tanganyika, yani TAN. Herufi tatu za jina la Zanzibar, yani ZAN. Herufi ya kwanza jina lake Iqbal, yani I, na Imani herufi ya kwanza ya dhehebu lake la Kiislamu la Ahmadiyya, yani A. Akaunganisha TAN jumlisha NZAN jumlisha I jumlisha A, akapata jina Tanzania ambalo linatumika mpaka leo. Iqbal aliibuka mshindi na kupewa shilingi 200 na nishani iliyotolewa na waziri wa habari wa wakati huo Sheikh Idris Abdul Wakil. Kifo chake ni pigo kwa familia na taifa, lakini jina lake litaishi milele katika historia ya nchi. Asante kwa kusalia na mimi. Hii ni Niyako TV, habari yetu ni habari yako. Jina langu ni Sara Caleb. Shukran.